Anakuja kunipembeleza hapa, sitaki, na unaanza kuwa kisirani na wewe sasa. Haleluya. Akiwa mbaya muombee, akibadilika mpende. Najua hapa hakuna makofi, maana wengine ni na unasema hii ni tamu yangu sasa. Haleluya. Ha? Naimbanga aje Ken? To kill us. Stop there. Turudi kwa James. Si ati uanze kuuliza, si Biblia imesema hatutagonjeka, kwa nini sasa nagonjeka? Haleluya. Hati si neno imesema hatutakuwa na umaskini, kwa nini umaskini unaendelea kuongezeka? Si neno limesema hatutakuwa na madeni, kwa nini unaendelea kuwa na madeni? Ongea neno kwa hiyo hali. Sema amen. Si ati useme mimi na nimeokoka, si Biblia imesema hatutakopa, tutakopesha, kwa nini naendelea kuwa na madeni? Hapana, ongea neno. Haleluya. Hiyo ni hali imeamuka. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, praise the Lord. Wewe ukipika chakula, chakula iko kwa nyumba yako, unaweza hisi njaa? Unaweza hisi njaa chakula ikiwa kwa nyumba? Kwa hivyo utakuwa unaiangalia unashiba. Very correct. Haleluya. Unaweza hisi njaa na chakula iko kwa nyumba, hata imekaangwa, lakini utahisi njaa. Ni wewe uchukue chakula huku, ati maana umepika chakula, hakuna njaa. Njaa utahisi. Ni wewe uende uchukue chakula, maana hii iko nalo. Neno la Mungu linaweza kuwa limeongea. Neno la Mungu ni kama chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ni chakula na iko pale kwa ajili yako. Ni wewe, njaa ikiingia, iwe ni ya pesa, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya shida fulani, unachukua lile neno unaliku. Wangapi wataanza kula pesa neno kutoka leo? Amen. Si uanze kunung'unika, si uanze kulalamika. Hata ukilalamika, chakula iko hapo, haitaingia kwa mdomo. Chukua chakula. Ati maana nilipika sasa, hakuna njaa. Hata kwanza ukisikia hiyo harufu ya ama unaanza kulalamika, hati mimi nakuliwa na njaa, na hizi njaa na chakula nilipika. Hiyo watu hata wakiingia utachukuliwa ka video alafu uwekwe kwa TikTok. Na watu wa like sana. Wengine wanasema huyu mtu hana akili. Kutakuwa na like na comment. Huyo mtu hana akili. Anastahili achukue chakula hapo, si ati aanze kulia. Kwa hivyo neno nalo Mungu anawaangalia, anaona kana kwamba hamuna akili. Kwa sababu gani? Chakula iko, chukua ukule. Haleluya. Wana wa Israeli wangesema kama Bwana alisema tunatolewa hapa, tunapelekwa nchi ya Kanani, hiyo nchi ndio tunataka hiyo. Hiyo nchi wewe Farao tuchukue, lakini sisi kile tunajua ni kwamba tunatoka hiyo nchi na tunaenda nchi nyingine, tunatoka nchi yenu tunaenda nchi yetu ya Kanani, imejaa maziwa na asali. Na mimi nikiangalia naona Egypt hakukuwa na asali na hakukuwa na maziwa. Maana kama kungekuwa na maziwa na asali, hawangeahidiwa maziwa na asali tena, hata hawangetoka, wanatoka kwenda kula zile vitu wameishi kula. Siku hizi Christmas kwanza tauni sana sana. Christmas si tamu. Haleluya. Kwa nini? Sasa kila siku unakula chapati, unakula mchele, unakula nyama. Huko ushago ndio Christmas. Ndio kumeshika, ndio unaona watu wengine wanatokanga wanaenda huko ndio wanaona tofauti. Unajua huko tulikuwa tunakula chapo December. Kusema kama Mungu alisema tunaenda Kanani, hiyo nchi imejaa maziwa na asali, tutaingia. Waliingia hawakuingia? Nao wengine hawakuona Kanani, hawakutembea na neno. Walikufia wapi? Jangwani. Uko kwa jangwa. Kama hutaki kufa, tembea na neno, wachana jangwa. Haleluya. Wachana hiyo magonjwa. Wewe tembea na nini? Neno hilo linasema kuna uponyaji. Amen. Haleluya. Unajua Biblia inasema aje kuhusu ndoa? Biblia inasema Mungu atakuwa witness in between you and the wife of your youth. Haleluya. Wale ambao mmeoleka, Mrs. Sunday, Uko na haki ya kwenda mbele za Bwana, unamwambia Baba, umeandika kitabu cha Malaki ya kwamba wewe ulikuwa mshuhuda, witness kati yangu na mume wangu tulioana tukiwa vijana. Yes, Baba, anza